Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, nami nimejaa moyo wa shukurani, nami moyo wangu umejaa shukurani. Sante Bwana kwa namna ambavyo umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, nami ninakushukuru, nami ninakushukuru, nami ninakushukuru. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya nafasi ambayo ametupatia. Imekuwa ni baraka sana kwa umbali wote ambao ametutoa. Ni dhahiri ya kwamba ni yeye ndiye ambaye ametusaidia, ni dhahiri ya kwamba ni yeye ndiye yuko upande wetu. Ni uthibitisho ya kwamba yeye bado ni Baba, bado ni rafiki, bado ni mfariji, bado ni mponyaji, bado ni kila kitu kwenye maisha yetu. Umbali wote ambao amekuchukua Bwana, I don't care the report from doctors. Sijali uliambiwa nini huko hospitali, sijali ulitabiriwa maneno mabaya, madamu uko hai, bado Bwana ana mpango na wewe. Ninachojua ya kwamba bado Mungu hajamalizana na wewe. Ninachofahamu ya kwamba Yesu bado anakusudia jambo jipya katika mwezi huu mpya ambao Bwana amekuleta. Maana yake Mungu anataka kupeleka umbali mwingine, Mungu anataka kupeleka dimension nyingine, Mungu anataka kupeleka kiwango kingine, na tuko hapa kufanya declaration kwa kile ambacho Bwana anakusudia tukiendee, kwa kile ambacho Bwana anakusudia tusogee kwacho. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umesogea na kuwa sehemu yetu. Mwalike na mtu mwingine, mwambie tuko hewani tayari kwa ajili ya kuutabiria mwezi wetu, kwa ajili ya kuelezea mwezi wetu mpya. Bwana ametusaidia, Yesu ametusaidia, Bwana ametutendea, Kristo ametutendea sana. Kitabu cha Zaburi 92 ni zaburi yangu mimi ninayopenda sana. Zaburi 92 nasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo cha nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana kwa kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Ee Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Nadhani nijue nikuambie kwamba wewe sio mtu mjinga, wewe sio mtu mpumbavu, wewe sio mtu mjinga, na katikati yetu hayupo huyo mjinga ambaye hayatambui hayo, na katikati yetu hakuna mtu mpumbavu ambaye hayafahamu ya kwamba ni neno jema kumshukuru Bwana, ya kwamba ni neno jema kumrudia Bwana kwa shukurani, ya kwamba ni namna ambavyo Bwana amefanya mambo yake makubwa, kwa namna ambavyo Bwana ametufurahisha kwa kazi yake, kwa namna ambavyo Bwana ametufurahisha kwenye mambo yetu, ametutendea. Ni tutashangilia kwa ajili ya matendo yake ya mkono wake. Tutashangilia kwa sababu vile Bwana ametusaidia. Tutashangilia kwa sababu Bwana ametutoa umbali huu wote. Nataka nikwambie kwamba wewe ni shahidi ya namna ambavyo Bwana amekusaidia. Wewe ni shahidi ya namna ambavyo Bwana amekutoa mbali. Wewe ni shahidi ya namna ambavyo Bwana amekuvusha. Yako mambo ambayo ingekuwa ni akili yako usingevuka. Yako mambo ambayo ingekuwa ni ufahamu wako usingetoboa, lakini Bwana amekupa neema, umevuka mpaka amekuleta mwezi huu. Maana yake Bwana alikuwa na mpango na wewe. Maana yake Bwana alikuwa na kusudio na wewe. Maana yake Bwana alikuwa na kuwazia mawazo mema. Mala dujada ye kata ya mando. Bwana tunakushukuru. Hebu inua kinywa chako, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana, niseme nini Bwana? Siwezi kueleza ni namna ambavyo umetenda, namna ambavyo umefanya. Siwezi kusema, siwezi kuelezea. Ni wewe Bwana umefanya. Baba ninakushukuru. Yesu asante. Baba ninakushukuru. Moyo wangu umejaa shukurani. Moyo wangu umejaa shukurani. Namna ambavyo umeonekana katika siku zote, namna ambavyo umenitendea siku zote, namna ambavyo umenipigania siku zote, namna ambavyo umenishindia siku zote, namna ambavyo umekuwa upande wangu siku zote, namna ambavyo umekuwa kwenye kila sehemu kwangu. Bwana umenipigania, Bwana umenilinda, Bwana umenitunza, Yesu umenihifadhi. Angalia hata huyu mtu ambaye ninaomba naye majira haya na muda huu Bwana, ni uthibitisho ya kwamba Bwana umetusaidia, Yesu umetusaidia, Adonai umetusaidia, Bwana umetutoa umbali huu wote.
Umetuleta umbali huu ya kwamba you don't bring us here so ili tutelekeze. Haujatuleta umbali huu wote Bwana ili tutelekeze. Maana yake Bwana umetuleta ili tusaidie. Bwana umetuleta ili tupokee baraka zetu. Bwana umetuleta ili tuingie viwango vingine vya juu zaidi. Bwana tunakushukuru, umetubarikia sisi na watu wa nyumbani mwetu, umetubarikia na watu waitao kwa majina yetu. Baba, asante kwa ajili ya familia za watu hao wanaomba nao. Asante kwa ajili ya mume huyu, mke huyu, watoto wao. Bwana ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wazazi wetu. Asante kwa ajili ya watu ambao wamefanyika baraka kwenye maisha yetu, watu ambao wametusogelea Bwana. Tunakushukuru hata kwa wale ambao ni adui zetu. Bwana umesema tushukuru kwa kila jambo. Yesu, asante hata kwa zile nyakati ngumu. Bwana tunakushukuru hata kwa zile nyakati mbaya. Baba, asante hata kwa zile nyakati ambazo zilikuja na tulikuwa hatuna njia kutokea, lakini ushukuriwe wewe Bwana ambaye ukatupa mlango wa kutokea. Ushukuriwe wewe Mungu ambaye ukatupa mpenyo. Ushukuriwe wewe Bwana ambaye ukatupa elekeza tena njia ya kuiendea. Maana iko njia inaonekana sahihi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Bwana asante, kwa maana katikati ya hizo njia ambazo tumeziendea hatujaingia kwenye mauti. Huu ni uthibitisho wa kwamba wewe Bwana umekuwa ni uelekeo wetu, wewe Bwana umekuwa ni njia yetu, wewe Bwana umekuwa ni sehemu yetu. Baba tunakushukuru. Yesu tunakushukuru namna ambavyo Bwana umetutendea, namna ambavyo Bwana umetupigania, namna ambavyo Bwana umetushindia. Bwana tunakushukuru. Yesu ninakushukuru. Mshukuru Bwana kwa ajili ya mkoa ambao umekuweka. Mshukuru Bwana kwa ajili ya huo mtaa ambao umekuweka. Mshukuru Bwana kwa ajili ya nafasi ambayo amekupatia. Mshukuru Bwana kwa hiyo biashara. Wako watu walianza biashara wakaishia njiani. Wako watu waliajiriwa na wakafukuzwa tu mapema. Wako watu ambao walichukua fedha kuingiza kwenye mtaji fulani na ukafia hapo. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Baba, ninatabiri ya kwamba Bwana, kila jambo ambalo limekuja kwenye mikono yangu na umesema nifanye kwa nguvu, Bwana, kwa maadamu nimekuchagua wewe, kwa maadamu nimekuchagua wewe, kwa maana Bwana nimechagua kuanza na wewe katika mwezi wangu mpya. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana, Yesu Adonai, ya kwamba Bwana, haya mambo hatafia mkononi mwangu, haya mambo hataishia mkononi mwangu. Sitaingia kwenye hasara, sitaingia kwenye hasara, sitapata hasara, sitahesabika kama ni hasara. Wapo wengi wamefungua biashara kama ya kwangu, wapo wengi wanafanya biashara kama yangu, lakini Bwana, maadamu biashara hii nimeanza na wewe Bwana, umesema tufanyapo jambo lolote kwa neno au kwa tendo, tufanye katika jina lako Yesu. Nami Bwana ninaikabidhi biashara ya mtu huyu mmoja mkononi mwako, nami Yesu ninaikabidhi biashara ya mtu huyu mmoja mkononi mwako. Asante Bwana, asante Yesu, asante Eligibo, asante Adonai. Bwana, tunakutangaza ya kwamba mwezi wetu huu umebarikiwa. Tunatangaza ya kwamba mwezi wetu huu unaenda mbali. Tunatangaza ya kwamba kila lililo jema ambalo limekusudiwa tulipate katika mwezi huu Bwana, halitatujia. Kila lililo jema, kila lililo lenye faida, kila ambalo linatupeleka kiwango cha juu linatupeleka Bwana, tunaliendea Yesu kwa ujasiri, maadamu Bwana umetupatia mwezi huu, umetupatia mwezi huu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Unaweza kunisaidia kumwalika mtu mwingine, mwambie we are praying right now, tunaomba saa hii, tunatangaza, we are doing declaration kwenye mwezi wetu mpya ya kwamba Bwana anatufanikisha kwenye kila upande, anatusogeza kwenye kila upande, anatuongeza kwenye kila upande, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutabiria ya kwamba hautaishia njiani. Kila jambo ambalo umelianzisha halitakufia mkononi mwako, kila jambo unaliendea halitakwama, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninatangaza, Yesu ninaamuru, Bwana ninatangaza, Eligibo ninaamuru ya kwamba Bwana wewe ndiye ambaye unatusaidia na kutupeleka umbali wote huu. Wewe ndiye ambaye umetusaidia Bwana, wewe ndiye ambaye umetusaidia Kristo. Asante kwa neema yako, asante kwa neema yako, asante kwa neema yako Bwana, asante kwa neema yako Eligibo, asante kwa neema yako Shama. Baba, angalia mtu huyu mmoja anasema niseme nini kwa yote uliyofanya, kwa yote ambayo umeyatenda, kwa yote ambayo umenitendea Bwana. Yakabarosha taya manda. Baba tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Baba. Angalia, umetuponya na ajali, umetukinga na kila balaa, umetukinga na kila mkosi, umetukinga na kila baya.
Baba tunakushukuru, Yesu tunakushukuru. Sisi kwamba sio wema sana, sisi sio kwamba ni wazuri sana, sisi kwamba sio bora sana, ni neema yako na rehema zako nyingi, ni neema yako na rehema zako nyingi kwenye maisha yetu. Bwana tunakushukuru. Baba, angalia hata hii kazi ambayo umenipa ni kwa sababu yako tu Yesu, ni kwa ajili yako tu Bwana. Jinsi ambavyo Bwana umefanya, jinsi ambavyo umenitetea, jinsi ambavyo umenisaidia, Bwana, sio akili zangu, sio ufahamu wangu, ni neema yako, ni neema yako na Roho wako ile ndani yangu ananipa kuenenda, ananipa kusogea, ananipa kusogea. Bwana ninakushukuru, Yesu ninakushukuru. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Yesu? Wewe ukiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa juu yetu? Wewe ukiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa juu yetu? Ni nani anaweza kuwa juu yetu? Ninatangaza ya kwamba Bwana, mwezi huu tumefanikiwa. Ninatangaza ya kwamba mwezi huu tunawaleta watu wengine kwako, tunawavuta watu wengine kwako. Maisha yetu yatakuwa ni shuhuda ya kuwaleta watu wengine kwako. Maisha yetu yatakuwa ni shuhuda ya kuwasogeza wengine kwako. Maisha yetu yatakuwa ni shuhuda ya kuwaleta watu wengine kwako. My good God, Bwana, kuna watu ambao wamekata tamaa, hawatamani kukujia tena wewe, hawatamani kugeuza mioyo yao kwa sababu wameumizwa na watu wa kanisani, kwa sababu wameumizwa na wachungaji, kwa sababu wameumizwa na manabii, kwa sababu wameumizwa na mitume, kwa sababu wameumizwa na maprofeti. Bwana, ninatangaza ya kwamba Bwana, kila moyo ambao uliumizwa na kanisa, kila ambao moyo uliumizwa na huduma hizi, Bwana Yesu, ninatangaza neno lako sema ulituma neno kuponya mioyo ya watu. Bwana, ninalituma neno lako Yesu, ninalituma neno lako Bwana, ninalituma neno lako. Bwana, I pray that kila moyo ambao umekata tamaa, umepoteza focus na wewe Bwana, ninaachilia tena roho mpya, ninamimina tena roho mpya, ninamimina tena roho mpya ndani yao, roho za ibada, roho za ibada, roho za ibada, roho za ibada, kiu ya ibada, kiu ya ibada ndani ya mtu huyu mmoja, ndani ya mtu huyu mmoja. Maombi haya Bwana hayataanguka chini bure, maombi haya Bwana hayatadondoka chini bure, maombi haya Kristo hayataanguka chini bure. Bwana, ninamimina moyo wangu mbele zako Bwana, ya kwamba nina shauku ya moyo wangu, ninatamani watu wanakuelekea wewe, ninatamani watu wakugeukia wewe, ninatamani watu wakugeukia wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saidia huyu mtu mmoja, saidia huyu mtu mmoja Bwana. As I pray right now, Bwana, ninatangaza uzima ni fungu lake. Mwezi huu ataingia kwenye magonjwa, hataenda hospitali kwa ugonjwa. Bwana ataenda kuwatangazia wagonjwa hospitali uzima wao. Huyu mtu atakwenda hospitali kuwatangazia wagonjwa uzima wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama uko karibu na mtu, mwambie Bwana amenisaidia, Bwana amenipa nafasi, alafu mwambie I cannot fail, I cannot fail. Hauwezi kuishia njiani, hauwezi ukakwama, hauwezi ukakwama. Ninatangaza, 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 I cannot fail. The devil, you are too late. Umechelewa, umechelewa, umechelewa. Maadamu ninazungumza, ninaweza kusema na Bwana. Maadamu ninatoa sauti, ninaweza kusema na Bwana, ninaweza kutangaza fadhili za Bwana. Maadamu ninaona, ninaweza nikasimulia, nikaelezea ukuu wa Bwana. Maadamu ninatembea, ninaweza kushuhudia watu wengine habari za Bwana. I cannot fail, I cannot fail. Siwezi kukwama njiani, siwezi kukwama njiani, siwezi kukwama njiani, siwezi kukwama njiani. Ninatangaza ya kwamba, ninaamuru ya kwamba Bwana umenisaidia, wewe ndio umenisaidia Bwana. Ni neno jema, ni neno jema kushukuru wewe Bwana na kuliimbia jina lako ewe uliye juu na kuzitangaza rehema zako za nyakati za asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye pumzi, kwa chombo chenye nyuzi Bwana na kinanda, na kwa uaminifu wako nitasema habari zako, na kwa uaminifu wako Bwana nitatangaza habari zako. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana kwa kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako, kwa ajili ya matendo ya mikono yako Bwana. Watu wengine hatuna watu ambao wangetusemea vizuri, watu wengine hatuna watu maarufu ambao watatutaja vizuri, watu wengine hatuna watu maarufu Ambao wangetuambia habari kwa watu wengine, lakini madam tuna wewe Bwana, madam tuna wewe Yesu, hatuna shaka, hatuna hofu, hatuna mashaka. Tunajua ya kwamba Bwana umetusaidia, tunajua kwamba Bwana umetutangazia vizuri, umetusemea vizuri, umetuelezea vizuri. Kuna nafasi ambazo Bwana tunataka tuziendee Yesu mwezi huu, kila nafasi ambayo ilikuwa tunataka tuzikalie, kila nafasi, kila opportunity ambazo zilikuwa mbele yetu na watu wakatusemea vizuri, madam Bwana umetupa mwezi huu, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba kila nafasi ambayo ilikuwa ni fursa kwetu yenye baraka na hatujaiendea Bwana, tunaiendea kwa jina la Yesu, tunaimiliki kwa jina la Yesu, tunaingia kwa jina la Yesu, imekuwa ni fungu letu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, ya kwamba hiyo nafasi ambayo imekaliwa ilikuwa nafasi yangu, ninaimiliki tena, ninaichukua tena. I take it by force, by fire, by force, by fire, by force, by fire, by force. Kila nafasi ambayo adui ameikalia na ilikuwa ni ya kwangu, ninanyang'anya, ninamnyang'anya, ninamchukua mateka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mahali ambako nilitakiwa nielezwe habari njema, I was supposed to receive good news and yet I don't receive such a good news. Bwana, ninatangaza aliyekalia na habari zangu njema, aliyezishikilia habari zangu njema, hiyo barua promotion, hiyo barua ya salary increment, hiyo barua ya transfer, Bwana ninatangaza, Yesu ninaamuru imwachie, inijie, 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 inijie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray. Omba, pray like you won't pray before. You will never pray before. Omba kama hujakuomba tena. Omba kama utaomba tena. Omba kama utaomba tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba, ninatangaza, ninaandika habari zangu juu ya nchi, ninaandika habari zangu juu ya taifa hili, ninaandika habari zangu juu ya mkoa huu. Bwana, umenipa huu mkoa, umeniweka juu ya mkoa huu. Ninafahamu ya kwamba kuna kanuni na taratibu ambazo ziliwekwa na watu wa mji huu. Bwana, maadamu hizo kanuni zipo, mimi nimekuja kwa wewe Bwana ambaye hufungwi na kanuni. Nimekuja kwako wewe Bwana ambaye uratibiwi na kanuni. Nimekuja kwako Bwana ambaye wewe hufungwi na majira. Baba, nisaidia kwamba kila mahali ambako kanuni zinakataa, kila mahali ambako kanuni zinagoma, kila mahali ambako kanuni zinapingana na mimi, kwamba nisistawi, kwamba nisienee, kwamba nisipige hatua, kwamba nisiongezeke. Yesu, ninatangaza ninaongezeka kila upande. Bwana, maadamu huu ni mwaka wangu wa kuongezeka, maadamu huu ni mwaka wangu wa kutanuka, ninatangaza katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru, ninaamuru Bwana umenisaidia wewe, ninaamuru Yesu umenisaidia wewe, ninaamuru Bwana umenisaidia wewe Yesu. Kila kanuni zitafanya, hizo kanuni zitafanya kazi in my side, zitafanya hizo kanuni in my side, zitafanya upande wangu, zitatenda upande wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitamiliki mji, nitavamia kuta, nitaenda kila sehemu, nitafanya maajabu, nitakuwa shuhuda kwa kila ambacho Bwana amefanya. Nitatenda yaliyo makuu, nitatenda yaliyo makuu. Sawa sana kitabu cha Yoeli 2, nitatenda yaliyo makuu, nitafanya maajabu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nitatembea, nitapanda juu ya mlima, wenyeji wote wa nchi na watatetemeka, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia, siku ya giza na siku ya mawingu na giza kuu, kama pambazuko yakitandazwa juu ya mlima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao hawakuwako kamwe, wala hawatakuwako baada yao, hata katika miaka ya vizazi vingi. Moto utakuwa unawaka mbele yangu, moto utakuwa na miale ya moto itakuwa inaangaza nyuma yangu. Hiyo nchi inafanana na bustani ya Edeni mbele yangu, na nyuma yangu imekuwa ni jangwa tupu. Naam, hakuna aliyeokoka asipatane nayo, hakuna ambaye ameokoka asipatane nao. Sikiliza, tunasoma hapa Yoeli 2, tunajitabiria kwenye Yoeli 2. Aya.
Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi, na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio. My good God, utapiga mbio, utaenda kama farasi, utakwenda kwa spidi kama farasi, utapiga mbio, utaenda mbali. My good God. Mstari wa 5 anasema kama kishindo, mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya mlima ndivyo warukavyo, kama mshindo wa miali ya moto ilapo mabua makavu, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita. Mbele yao watu wanahangaika, nyuso zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu. Upiga mbio kama mashujaa, upanda ukuta kama watu wa vita, nao huendea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao. Katika jina la Yesu, tunapoelekea mbele, hatutapotosha safu ya watu wa jirani yangu, sitapotosha safu ya watu wa pembeni wangu, sitaharibu mstari, sitaingilia habari za watu wengine, wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake. Yakabahande. Bwana, sitamsukuma mtu. Yesu, sitamsukuma mtu. Bwana, utanipa uelekeo mbele, uelekeo ni mbele, uelekeo ni juu, uelekeo ni mbali. Wanasema, Baba inasema huenda mbele kila mmoja katika njia yake, ujifanyizia njia kwa nguvu katikati ya silaha, wala hawaachi kuifuata njia yao. Hatutaenda na njia yoyote, bali tutaiendea njia ambayo Bwana ametupa, maana yeye ndiye njia, na katikati ya hiyo njia, hata kama watu wamesema hapapitiki, sisi tutapita kwa jina la Yesu. Sisi tutapita kwa jina la Yesu. Sisi tutaenda kwa jina la Yesu. Sisi tutapita katika jina la Yesu. Biblia inasema urukia mji, upiga mbio juu ya ukuta, upanda na kuingia ndani ya nyumba, uingia madirishani kama aingiavyo mwizi. Ayayaya. Hawa watu, they are so aggressive and it will be our portion. It is our portion. It is our portion. Kwa jina la Yesu. Nchi inatetemeka mbele yao, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi hutiwa giza, na nyota huacha kuangaza. Naye Bwana atatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana. Kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake, kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kutisho sana, naye ni nani awezaye kuistahimili? Bwana, ninatangaza ya kwamba jeshi hili, ya kwamba watu hawa niomba nao watakuwa ni watu very aggressive. Watavamia mji, watavamia huo mtaa, hicho kikundi, wataenda mbele, hawatavuruga safu zao, hawataharibu safu zao, hawataenda njia yoyote, wataendea njia ambayo ni wewe Kristo Yesu, wewe ambaye ndiye njia yetu. Tutakuendea wewe Bwana, tutakuelekea wewe, tutakufuata wewe Bwana. Hakuna njia, hakuna jambo ambalo litatuzuia hapo mbele, maana kila njia itasawazishwa, itakuwa tambalale, itakuwa sawasawa, itaenda sawasawa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba kila jambo utakaloligusa litapata uhai. Chochote ambacho kilikuwa kimekufa, maada kimekuja kwako wewe ambaye Mungu anakaa ndani yako, kinapata uhai tena. Tunatabiria mifupa mikavu inapata uhai tena. Tunatabiria mifupa mikavu katika mwezi wetu mpya inapata uhai tena. Ninatabiria kwamba kila chochote ambacho kimekuwa kikiingiza hasara, ile roho ambayo umesema ukishika fedha wanakuletea fedha ambazo ni chuma ulete, ninatangaza katika jina la Yesu, when they do that, inakuwa vice versa. Hizo fedha zitatoka kwao zitakuja kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Any trick that the devil is using to take you down, kila njia ambayo adui anaitumia kukushusha chini, kukuangusha chini, ninatangaza hiyo njia itakupandisha juu, hiyo njia itakupandisha juu, hiyo njia itakupeleka juu, hiyo njia itakuendea juu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Thank you, Holy Ghost of God. Thank you, Jesus. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey, uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yeah, Baba, nimekuja kushukuru. Randerera la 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 bos. Umefanya mengi, we Baba, nipokee Baba, nikulipa nini kwa yote umefanya, Baba yangu, nikulipa nini kwa yote we Baba. Baraka wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Mwambie tena baraka zako, baraka zako hazihesabiki.